Changamoto za maisha mama, changamoto za maisha baba, zisikie kwa mwingine. Changamoto za maisha baba, zisikie kwa mwingine. Zisikie kwa mwingine. Tupungiane mkono juu namna hii kama nampenda Yesu. Haleluya. Hapa unaweza ugakaa ili kila mmoja mmoja aone mbele. Nitawaambia tusimame baadaye. Mimi na mke wangu kusema ukweli. Oh, mke wangu sogea hapo kwa. Oh, my Lord. Bwana asifiwe sana. Na nakumbuka nilipokuja mahali hapa niliwaambia mimi nilikuwa mlemavu, natembelea zile baskeli za walemavu. Bwana asifiwe sana. Kipindi nilipokuwa mlemavu, ndugu na jamaa walinitenga. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa akinisaidia kwa sababu ya changamoto ile niliyokuwa nayo ya ulemavu. Ukicheki hapa miguu yangu, mguu wangu mmoja una kucha, mwingine hauna kucha hata moja. Kucha zilikuwa zinaweza kutoka zenyewe bila kujua kucha imetokaje. Ndugu na jamaa walijiweka pembeni. Hakuna hata mmoja aliyekuwa akinisaidia, lakini Mungu ndiye aliyesimama upande wangu, akasimama pamoja nami. Yule Mungu aliyesimama upande wangu asimame nawe kwenye changamoto yako. Hajalishi mambo yote yameshindikana, amini Mungu anaenda kutenda. Mke wangu, kuna kazi fulani nataka niifanye hapa mke wangu ya kuuza makopo, sawa? Sasa mke wangu, wewe uniombee ili napoenda pote mafanikio yawe mazuri, tupate kumtunza Joshua.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Mungu, ninamsogeza mume wangu mikononi mwako. Mungu, achilia baraka zako za riziki zikatembee naye. Mungu, ukaonekane kila atakapokwenda, hata kwenye biashara yake. Mungu, ukawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, amen.
Maisha ni magumu sana, wengine.
Yesu anabariki. Ongeza makofi kwa Yesu. Juu, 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 juu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ubarikiwe sana mama. Chukua mama Joshua, tushafanikiwa. Hela zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nataka nimshawishi baba siku moja tuwe nje. Yaani hapa pana ni banabana fulani hivi. Yaani natamani niruke taa, naona napita na mtu. Pigia Yesu